Desk is Rachel Nyamai. Now, President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua came face to face in Ol Kalou, Nyandarua County during the public funeral service of Area MP David Kiaraho, where they shared their podium for the first time since Gachagua's impeachment. The politically charged burial degenerated into a war of words on Gachagua's impeachment, the battle to control the Mount Kenya region at the 2027 presidential election contest, with the two leaders dressing down each other in public. Apollos Kamau starts us off.
President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua turned the funeral service of Ol Kalou MP David Kiaraho into a political battleground, with tension evident from the onset as the two leaders sat meters apart while sharing the podium for the first time since Gachagua's impeachment.
Kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua, ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe.
Mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku mbili tatu ama nne. Na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi I know how to work with the people of mlima.
Tempers flared after Nyandarua Senator John Methu openly told President Ruto he does not fear him and only recognizes Gachagua as the people's deputy president, prompting Kinangop MP Kwenya Thuku to try and restrain him.
Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani?
Gachagua, who received loud cheers from mourners, urged the crowd to respect the president ahead of his address, remarks that appeared to irk the head of state.
Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana?
Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi.
The former deputy president further challenged President Ruto to stop branding him a tribalist, terming the label an insult to the Mount Kenya region, drawing a sharp response from the president.
Sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze wenu, unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila.
Hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima.
The bitter exchange spilled over into Gachagua's recent attacks in church by goons and the police, with Gachagua demanding an apology from President Ruto. The president, however, sidestepped the demand and instead invited a section of the clergy to State House while reaffirming his support for the PCEA Church. Deputy President Kithure Kindiki, who witnessed the heated exchanges over the Mount Kenya supremacy battle, Gachagua's impeachment, and the 2027 race, called for calm.
Gachagua attacking Kindiki over his recent remarks over the upcoming by-election in the constituency.
We put down political temperatures to allow mourning because we have a lot of opportunities to do politics outside the
Profesa Kindiki, kuna pahali umetukosea kama jamii. Hii jamii yetu tuko na heshima na mtu yote ameaga dunia, na sisi hatuwezi kuongea mambo ya urithi kabla hajazikwa. Umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election kama Kiaraho hajazikwa.
National Assembly Speaker Moses Wetangula was also drawn into the fray, with Gachagua accusing him of running parliament like a UDA youth winger. Apul Kamau, TV47.